Mtazamaji, kama ilivyo kwa kipande cha Mwanza hadi Isaka, kazi pia inaendelea katika vipande vingine vya ujenzi wa reli ya kisasa, ikiwemo maandalizi ya uendeshaji katika kipande cha kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma kupitia mkoani Morogoro. Hiki ni kipande cha tano cha SGR cha Mwanza mpaka Isaka ambacho mpaka sasa kimefikia zaidi ya asilimia 54. Katika kipande hiki cha zaidi ya kilomita 30 tayari reli imekwisha tandikwa kiasi cha kuruhusu treni ya uhandisi kutembea. Kipande cha Seke hadi Malampaka kinachounganisha mikoa ya Shinyanga na Simiyu. Katika ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, wajumbe wanapata nafasi ya kupanda treni ya uhandisi na kutembea juu ya kipande hiki. Ilizungumza na mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso.
Kipande hiki chini ya mkandarasi CCCEC amefanya kazi nzuri sana. Ukweli tunampongeza mkandarasi huyu, kafanya kazi nzuri ambayo inavutia. Tunaamini wakandarasi kama hawa wakipewa nafasi wanaweza kujenga miundombinu ambayo itakuwa na faida kwa nchi yetu. Kwa ujumla, serikali tunaipongeza, imetoa fedha nyingi, kwani katika miradi ambayo inapata fedha za uhakika ni mradi wa SGR. Karibu asilimia kubwa kila mkandarasi anapofikia hatua ya ku raise certificate inalipwa kwa wakati, na tunaona jitihada zinazofanywa na serikali, lakini tunampongeza mkurugenzi wa TRC kwa usimamizi na kuisimamia management ya TRC na ushirikishwaji, kwa sababu yeye peke yake hawezi kufanya. Jitihada zilizofanyika ni kubwa, tunaziona. Kwa hiyo tuwaombe tu Watanzania waamini kwamba reli ambayo imeahidiwa na serikali ya Rais Samia Suluhu inaonyesha dalili kabisa kwamba itakamilika na kupeleka kwenye matawi yale yaliyokusudiwa.
Kazi katika kipande hiki chenye urefu wa kilomita 341 kuanzia Isaka mkoani Shinyanga mpaka jijini Mwanza inaendelea. Mkurugenzi mkuu wa TRC Bwana Masanja Kungu Kadogosa anaeleza maendeleo ya ujenzi mpaka sasa.
Ya kazi inaendelea vizuri sana. Kwa mpaka sasa tuko kwenye asilimia 54, lakini tunaamini kwamba most likely ndani ya mwaka huu, hata kama tutazidisha sana mwaka kesho, mwaka kesho tutakuwa tumeshamaliza kipande. Kwa hiyo ni kazi kubwa, ujue kwamba ni kipande ambacho Mheshimiwa Rais alikiwekea jiwe la msingi, na uone kwamba mpaka sasa hivi tunaweza hata kupanda kiberenge au troli kiberenge kutoka Shinyanga kule tumekuja mpaka hapa Malampaka kwa maana ya Simiyu. Kwa ujenzi unaendelea, na sehemu kubwa ukiangalia katika ujenzi ule, sehemu kubwa kwa maana ya tuta almost liko zaidi ya asilimia 80 na structure kwa maana ya madaraja yako zaidi ya asilimia 80, na kwa ile ujenzi sehemu kubwa ya reli ukizungumzia tuta na structure zinachukua asilimia 60 ya ujenzi. Kwa mkiona kwamba structure na nini zimemalizika, ziko karibu kumalizika, manake ni ishara nzuri sana, kwa sababu zile ndio zinazokuwa affected na mvua. Unajua mvua, ujenzi wa tuta unahitaji unyevunyevu wa degree fulani, ukizidi hapo hamwezi kujenga tuta. Kwa sasa kazi yetu ni kwamba tutakapoanza mwezi wa 5, mkandarasi tutamwambia focus kwenye vitu ambavyo havipati athari ya mvua, ili kwamba kuja mpaka mwezi wa 9, wa 10, wa 11 tu tumeshamaliza. Niwakia sehemu zingine ambazo wanaweza kazijenga regardless kama mvua zinanyesha. Kwa mfano station inaweza kaendelea kujengwa hata kama mvua zinanyesha. Kwa hiyo ndio plan yetu tulionayo, kwa sababu imebakia kama asilimia 15, 16, 15. Kwa zile asilimia 15, 16 tutakapoanza na ukiangalia tuta lote almost imeshaunganishwa, ni sehemu chache tu ambazo zimebakia.
Awali wakiwa ndani ya treni ya uhandisi, TRC Reli TV ilizungumza na baadhi ya wajumbe wa kamati waliozungumzia juu ya hatua hii.
Nichukue fursa hii kumpongeza Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa namna ambavyo ameendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa SGR. Mradi huu wa SGR kutoka Isaka kwenda Mwanza, kwa bahati nzuri mwaka jana tuliweza kuutembelea, ulikuwa 30%, lakini tumekuja tena kwa mwaka huu tena mpaka sasa ni 54%. Unaona kuna utofauti mkubwa. Mwaka jana hata hatukuweza kutembea kama tunavyotembea sasa hivi, lakini kwa mwaka huu tumeweza kufanya majaribio kama mnavyotuona, tuko ndani ya hiki kiberenge, tuko ndani tunafanya majaribio, tuna testi mitambo.
Kwa sisi kama wajumbe tumeridhishwa na kazi inayofanyika, lakini tuwapongeze sana management ya TRC ikiongozwa na ndugu yetu Masanja Kadogosa kwa usimamizi wa mkandarasi huyu Mchina ambaye alipewa kazi hii ya lot 5. Anafanya kazi nzuri sana ambayo kwa kweli sisi wajumbe tunaona maendeleo makubwa, na tumeambiwa na mkurugenzi mkuu wa TRC Bwana Kadogosa kwamba by mwakani kabla ya uchaguzi 2025 kipande hichi kitakuwa kimekamilika, maanake kinaweza kutumika.
Lakini mbali na kufarijika, tunaendelea kuisisitiza na kuielekeza serikali kwamba iendelee kufanya jitihada tena za zaidi ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na wananchi waweze kunufaika na mradi huu, kwa sababu sisi sote tunajua faida kubwa ambazo zitapatikana kutokana na huu mradi kukamilika. Wananchi watasafirisha mizigo yao kwa wakati, lakini watakomboa muda mwingi sana ambao saa nyingine wamekuwa wakiupoteza wanapokuwa wanatumia usafiri mwingine. Kwa hiyo tunaamini mradi huu wa SGR ukikamilika utaweza kukomboa muda kwa wananchi wetu, muda wa kusafirisha mizigo na abiria. Tunajua watakomboa sana muda. Kwa hiyo tunaendelea kuisisitiza serikali kwamba ichukue jitihada za ziada, ifanye jitihada za ziada ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati.
Tuache kulima kando kando ya reli na pia kwenye madaraja, kwa sababu tunavyoendelea na shughuli za kilimo katika karibu na reli, ni kwamba baada ya miaka fulani michanga itajaa, kwa hiyo ile reli sasa itakuwa haina kazi tena, au mvua inaweza ikaja nyingi ikabeba ule mchanga, reli ikabomoka na madaraja. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa, tuitunze.